Uhali gani mtazamaji wa EATV, karibu katika Kurasa kukuletea machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kukupekulia Kurasa kwa hili.
Watu wenye ulemavu nchini wamekemea tabia ya baadhi ya wazazi kuwakimbia wenza wao pindi wanapojifungua watoto wenye ulemavu. Wakiongea na Kurasa leo jijini Dar es Salaam, baadhi ya watu wenye ulemavu nchini wamesema hali ya kukimbiwa na wenza wao katika malezi imechangia sana kuongeza idadi ya maskini wa vipato.
Watu wenye ulemavu wanakumbwa na changamoto ya uchumi. Hiyo ndio changamoto ya kwanza, kwa sababu many of them uchumi wao ni finyu, yani uchumi wao ni mbaya, niseme kwa ujumla. Wana ugumu wa maisha, hasa wale walemavu wanaoishi vijijini kule mikoani kule, wana changamoto ya uchumi, lakini wana changamoto pia ya elimu ya uraia. Walio wengi hawajithamini kutokana na ulemavu wao walio nao.
Naamini kabisa kwa ushirikiano wetu tutafika Tanzania nzima kwa kuzunguka kila mkoa, kwa kuwafikia walemavu wanaofichwa majumbani. Kuna watu hawajui haki zao wazipate wapi. Kwa hiyo naamini kabisa kupitia shirika letu tutajitahidi kadri ya uwezekanavyo tuwafikie watu kama hao.
Wazazi wenye watoto wenye ulemavu, wazazi hawa wana changamoto kubwa. Utakuta wenza wao wanawakimbia na kuacha wale mama wanateseka wenyewe na watoto wadogo, watoto hao wakiwa ni wenye ulemavu. Kwa mama anashindwa namna kwanza ya kumpeleka hata mtoto kupata elimu, kumsaidia mtoto kwenda kupata huduma ya afya, kwa sababu ya mazingira magumu anayoishi na yule mtoto. Kwanza kumsave yeye mwenyewe, kumpa huduma kama huduma ya mtoto inakuwa ni kazi ngumu.
Shirika limejipanga kuhakikisha tunakwenda mstari wa mbele kuhakikisha linatembea na kutoa elimu zaidi. Unajua mtu mwenye ulemavu ni kama mtu mwingine, yaani sisi wenyewe pia ni walemavu watarajiwa. Ndio maana ukisikia hili shirika limebezi, ndio maana unakuta kuna sisi ambao tunaona, tunazungumza na tunatembea, ni sehemu ya shirika.
Hitaji langu ndio maana nikakimbilia kwenye kikundi husika ili waweze kunisaidia nipate haki zangu, niweze kupambana na maisha, niweze kuwasaidia familia yangu.